Unaitwa?
Kwa jina anaitwa Hatibu Mbwana, mshabiki wa Coast kabisa.
Na karibu.
Asante sana. Kitu cha kwanza ninacholia, mwamuzi wa leo hakuwa fair. Kadi nane alizozitoa kwa Coast, kwa Yanga hata kadi moja. Je, mchezaji hujamtia kwenye uoga? Cha pili, kadi nyekundu ile pale, kwa nini asitoe kadi nyekundu wakati mchezaji ameshapigwa na tayari umeshaona, sio kwamba amepigiwa mita ngapi? Kwa hiyo huku kubebana tunakokwenda, Yanga anakwenda mbali. Yanga anakwenda kwenye mashindano ya Afrika. Swala hili kwanza ajitahidi nalo alikemee, kutokana na kwamba leo imedhihirika wazi kwamba mchezo wa leo haukuwa wa Coast.
Kwa maana hiyo, mzee wangu, nataka kusema kwamba Coastal Union mmepoteza kwa sababu ya referee.
Tumepoteza kwa shauri ya referee. Hilo halifichiki. Umesikia? Kwa sababu wachezaji ni kama vile watoto wadogo. Unapochukua fimbo ukianza kumtisha mmoja, walio hata kama wako 10 wote wataogopa. Fujo zilizoanza kutokea mwanzo pale mpaka referee, mpaka mchezaji anapigwa ngumi, referee yeye anatoa vikadi vya njano. Mchezaji Khalid Aucho aliye pale, ilikuwa sherehe, ilikuwa ni kadi ya moja kwa moja, kadi nyekundu referee. Kwa hiyo sisi hatukufungwa na Yanga, tumefungwa na refa na referee.
Na kukukumbusha, lakini Yanga nao pia wachezaji wake pia walipata kadi ya njano, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Umesahau labda pengine umepitiwa.
Ni matatizo ya refa, kwa sababu refa ameshindwa kuumudu mchezo mapema.
Walipata, lakini kwa upande wa Yanga kadi nao pia walipata za njano.
Nakwambia ni matatizo ya refa, ameshindwa kuumudu mchezo mapema kabisa, kwa sababu referee kama ndiye baba nyumbani. Unapokuwa watoto unawaachia hivi, basi wataleta matunda mabaya, lakini unapokuwa wewe mwenyewe unajikaza, unapoletewa ukiletewa kesi nyingine unaziona unafanya nini? Kwa hiyo hiyo Yanga kuumizwa ni sawa, kwa sababu referee hakuwa fair kabisa.
Wanasema Coast mnaikamia sana Yanga inapokuja Mkwakwani.
Sisi hatukamii Yanga, nasikia, ila Yanga akija hapa ana mategemeo kwamba amekutana na mtelezo, safari hiyo afute, umenielewa?
Ameondoka na alama 3.
Afute moja kwa moja. Hizi alama tatu alizozipata leo sio alama tatu za halali, hata kama kwa tunasema hivi kwa sababu gani? Wachezaji ameshaanza kuwatisha mapema. Ameshaanza kuwatisha, kosa dogo tu basi kadi njano. Sasa watu tuna michezo mikubwa inayofuata. Tuna mchezo na Singida, tuna mchezo na Prison, tuna mchezo na KMC, tuna mchezo na tuna michezo mingine. Sasa ikiwa wote wale mwishoni utawapa kadi nyekundu, je, tutakuwa tunakwenda kucheza nini? Tunapeleka nini huko? Sina kwa sasa tunapeleka wachezaji ambao tayari tumewasajili, lakini sio nini. Kwa hiyo Yanga alama za leo kalazimisha, na mtindo huu wote inahitajika bodi ya marefli ikae chini, swala hili kwa nini ilifuatilie sana. Unasikia?
Lakini pia kwa upande wenu wagosi wa kaya, ninyi kwa upande wa benchi lenu kuna mabadiliko kidogo ambayo mmeyafanya na mnatarajia kutangaza kocha mpya hivi karibuni. Huoni kwamba hii kukosekana kwa mwalimu mkuu katika timu yenu imewaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Nataka nikwambia hivi, Coastal Union ni timu ya wananchi. Unasikia? Ni timu ambayo si ya shirika wala sio timu ya mtu binafsi, ni timu ya wananchi wenyewe wa mkoa wa Tanga. Unasikia? Kocha aliyepo ametuonyesha matunda mazuri, tumemfunga Mashujaa hapa bao 3, tukatoka draw na Namungo ambapo ye anatoka kumpiga Azamu bao 3. Na leo Yanga hapa, ye Yanga kadhania hapa atakuja kumfunga Coast bao 10 kwa sababu amejua hapa hii ni njia ya mteremko. Tanga hamna mteremko. Unasikia? Tanga hamna mteremko kabisa kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa upande wa benchi la ufundi haina athari yoyote kwa
sisi kwanza si hatujaona athari yoyote. Tuko sawa na kocha aliyokuwepo aliyoshikilia timu. Tumeona mchezo mzuri. Kama ingekuwa laita ni kama kocha yule yuko legelege, tungefungwa na Yanga, kwa sababu Yanga anapoingia anataka akufunge akuadhiri. Umenielewa? Kama juzi kamfunga mtani wetu Simba bao 5, kamfunga KMC bao 5, ndugu yake mwenyewe yuko naye anakula naye sahani moja Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga anapoingia, kwa hiyo leo kashindwa, mbinu zake zimefeli zote. Sasa ikabidi mbinu iliposaidiwa ni kwamba sasa hivi ni referee tu.
Kwanza wenzenu wametoka kula hamsa. Wenzenu wametoka kula hamsa, yani goli 5 Simba. Hii haikuwaogopesha Coast leo kwenye mchezo leo?
Sikiliza, Coast ni timu kubwa, ni timu kongwe. Kumfunga bao 5 Simba sio kwamba ije mfunge Coast bao 5.
Labda itokee tu, lakini tunasema wazi kwamba Coast hawezi kumunani, Yanga hawezi kumfunga bao 5 tena Mkwakwani kwao nyumbani hapa.
Sisi kufungwa bao 8 lakini Kwa bao 8.
hapa nyumbani. Hapa nyumbani sio Coast hii ya sasa. Kwa sababu hii Coast ya sasa ilikuwa Coast hizo ilikuwa hazina wadhamini. Sasa hivi tunaye Al Suwaidi. Ameshamwaga mahela na mpira yenyewe Coast Yanga yenyewe pia wameona kwamba leo kazi tunayo. Kwa sababu kitu dakika za kwanza wameona. Unasikia? Wameona. Dakika za pili wakaona. Sasa imetokea shooting tu ndogo kama tunavyosema, na kwamba ni wale wachezaji kuingia uoga, kuona kwamba hapa nikicheza tena mpira wangu basi hapa na refa tayari washajua kwamba yuko upande wetu. Kwa hiyo hapa itatokea kadi nyekundu, nitagharimu timu, na ndio ikatokea ile mistake ya kutofunga bao moja. Lakini Yanga leo walikuwa hatoki, na kama ndio mtindo kama ndio huu, sisi tunakwenda kumwadhiri kwao. Tukipata refa ambaye anachezesha mpira fair, tunakwenda kumfunga kwao, wala wasijitape. Na kwa mchezo huu kwa Al Ahly watafungwa 10, na hizo mechi zote za klabu bingwa watafungwa kama hawajijui, kwa sababu hawa Yanga, kwa sababu tushaona Yanga kamata Aziz Ki, kamata Nzengeli, hamna kitu. Na leo ndio tulivyocheza mpira. Tumekamata Aziz Ki, tukamata Nzengeli yule mwenye clip yule, tumekamata mpira tumekwisha. Kwa hiyo hakuna tena, hakuna haja tena. Na kwa mtindo una Al Ahly utakuja kusema bao 10 wanakuja kufungwa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.